Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala tumekutana hapa katika kikao hiki adhim kwa ajili ya kupata faida kuhusiana na mambo fulani yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na kabla sijaingia katika mazungumzo ninayokusudia, nitapenda nitangulize hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man mata duna irdhihi fahuwa shahid, mtu akifa hali ya kuwa anatetea heshima yake iliyoporwa kwa dhulma, watu wamedhulumu kuvunja heshima yake, basi akijitetea na akafa katika hali hiyo, basi amekufa shahidi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima, mtu atakayesema kumwambia mwenziwe wewe ni kafiri, umekufuru, na ikawa ule ukafiri haumstahiki yule anayeambiwa, basi ukafiri utamrejea mwenyewe, kwa sababu lazima ukafiri urudi kwa mmoja wao, ima anayeambiwa awe ni kafiri kweli, au huyo ambaye amekufurisha ukafiri urejee kwake yeye. Sasa haya mambo mawili ndiyo tutakayokwenda kuyaona humu ndani insha Allah. Nani ambaye ni kafir baina yangu mimi niliyekufurishwa katika tutavona mbele huko, na huyu mkufurishaji ambaye amekuja kunikufurisha. Anasema hivi mkufurishaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hii clip nimeisikiliza nikapata kuna makosa matatu hapa ndani, na katika hayo makosa matatu kuna kosa moja ambalo kwamba ni kubwa zaidi.
Tayib, huu ni mwanzo, ameweka ufunguzi wake mzuri sana ambao ni tanbihi. Kuna clip atatuwekea hapa. Ndani ya clip kuna makosa matatu, na ndani ya makosa matatu kuna moja ni kubwa zaidi. Na klipu hiyo insha Allah tutaiona na nihusu mimi, kwa hivyo ni haki kwangu kuyaweka sawa yale yanayoonekana kwamba ni makosa hali ya kuwa sio makosa, na kurekebisha pale nilipokufurishwa hali ya kuwa hapana sababu ya kukufurisha. Video yenyewe ni hii, akaiweka huyu bwana mkubwa.
Ndio maana tunawaambia watu someni, msiparamie mambo tu. Watu wakawa wanasoma vitabu, je, mwavumbua vumbua madawa ya kutapeli watu, halafu mnakuja mnakufurisha Uislamu kizembezembe kama hivi. Huyu mtu ni muhuni, ni mtu mchafu, ni mtu ana mambo yote ya uchafu, uzinifu, kila kitu yako wazi kabisa in public. Okay, mbona wamkufurisha kwa sababu ambayo si ya kukufuru? Kama kuna sababu nyingine ya kumkufurisha mbali, mimi nazungumzia hapa.
Hii ni hatari sana. Mwambie Harmonize ameichezea Qur'an vibaya mno.
Anavyoulizwa, aulizwa hivi, Harmonize ameichezea Qur'ani? Jahili anasema vibaya mno. Vibaya mno vipi? Hii si aya katika Qur'ani. Kama ulitaka kumkufurisha, ulitaka kumkufurisha kwenye kipengele kingine hapo hapo kwenye a'udhu billah, lakini kipengele kingine, sio kwamba amechezea Qur'ani. Si Qur'ani hii ipo katika sura gani? Aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim ipo katika sura gani? Hivi alivyosema Harmonize imo katika sura gani? Si aya katika Qur'ani.
Na Harmonize amekufuru na anaendelea kukufuru, si kwamba amekufuru mara moja tu.
Sikia maneno haya, Harmonize amekufuru hapo na anaendelea kukufuru wa kadha. Sasa huyu mimi amenishangaza sana sana sana. Anaitwa shekhe tena, kaja mtu hapo anamuuliza maswali, waonaje pale, anatoa tu mafatwa mabovu mabovu.
Tayib, hiki ndio kipande cha video ambacho alitaka tukisikilize. Hatuanze kumsikiliza yale makosa matatu na lile kosa kubwa zaidi katika hayo matatu ni lipi? Hatuambie ustadhi mkufurishaji hodari wa kukufurisha. Na kabla sijamweka hapa, napenda nitoe tanbihi. Nimepewa taarifa mimi kwamba huyu bwana alikuwa anakutafuta sana huyu. Mara kwenye video ana comment comment sana, na wakati mwingine nasikia huko kwenye TikTok huwa anarekodi video fulani hivi kwa ajili ya kunizungumza mimi. Yaani alikuwa akinitafuta sana akiniwinda. Sasa ameingia katika 18 insha Allah. Mimi namuomba usikimbie. Madhali wewe ndio umelianzisha, sasa mimi nimekubali request yako, usinikimbie. Ukija kielimu kama ambavyo mimi nitajitahidi kuja kielimu, tutaenda sambamba insha Allah taala. Ukija Kikhurafi khurafi, kisufi sufi, kikukufurisha kufurisha, kimatusi matusi, takupisha hivi kwa sababu mimi sina haja na wewe. Wewe ni mdogo sana katika mambo haya.
Okay, nafikiri mmesikiza vizuri hiyo clip. Kwa hiyo kuna makosa matatu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kosa la kwanza, huyu bwana amemtukana Sheikh Yusuf Diwani kwa kumuita jahil na mambo mengine.
Tayib, jambo la kwanza anasema huyu bwana amemtukana Yusuf Diwani kwa kumwita jahil. Nukta ambazo nitazijenga hapa nitamuomba aje kuzijibu kama ninavyozijenga, wala asije akaleta zile balbala za kisufi. Maana masufi hawa makhurafi hawakai kwenye mahalu nizaa, pale pahala pa mzozo, uingia huku tokea huku. Tayib, tusi ni nini? Tusi ni kumwita mjinga, mjinga. Tayib, bila shaka wanaovyuoni wanasema ujinga ni sifa, lakini ni sifa mbaya. Sifa ile akipewa mwenye kustahiki huwa sio tusi, bali ukimwita mjinga asiyestahiki huwa ni tusi. Sasa je, kuna sababu za kumwita mjinga? Ukiachia hii sababu ya kwanza aliyoidhihirisha katika video iliyowekwa hapa kwamba eti a'udhu billahi imo ndani ya ni Qur'ani, na kwa maana hiyo yule Harmonize alikuwa anaichezea Qur'ani vibaya sana. Haya maneno ya kijinga, kwa sababu mtoto mdogo tu ukimpa msahafu ukamwambia hebu tuonyeshe humu mwanzo katika suratul Fatiha mpaka suratul Nas aya iliyoandikwa bismillahir a'udhu billahi minash shaitanir rajim, aya hiyo kapata kwambia hakuna. Mtoto mdogo tu ukimpa msahafu atakwambia hakuna aya hiyo. Sasa maneno ni maneno ya kijinga kuyuzungumza shekhe mkubwa tena sema amechezea Qur'an, akamkufurisha mtu kwa maneno hayo. Eka pembeni ujinga huo. Hebu tusikilize hii video nitakayoweka hapa, kisha tuone kuna haki ya kumwita mjinga au hakuna haki ya kumwita mjinga, ili tujue tumemtukana au tulimpa haki yake.
Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema, na pindi ambapo wanapopanda katika jahazi, washirikina wanapopanda katika jahazi, da'ullaha, wanachokifanya wao wanamuomba nani? Allah. Hapa lenyewe ikasema Allah tabaraka wa taala. Hapana, da'ullaha hapa hii Allah inayokusudiwa ni kuomba miungu yao wao wenyewe, sio Allah wa kweli yule ambaye unayemtambua, mtu ambaye usiojifahamu wewe unasema eti Allah. Kila sehemu akiona neno Allah, yeye akili yake inamtuma ni huyo Allah anayeabudiwa na Waislamu. Si ndio jinsi walivyo akili zao hawa.
Haya, Ustadhi Malemba, kama ulivyokuja kulifungua hili lango, njoo ulifunge. Katika hii video tuliyoiona hapa, huyu bwana anasema ile aya inayosema washirikina wanapokuwa baharini wakipigwa na dharba katika bahari huwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye wewe unasema katukanwa kwa kuitwa mjinga, anasema yule Allah pale si Allah huyu tunayemjua mimi na wewe, ambaye lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah anayetajwa hapa ni yale masanamu ambayo ni miungu yao. Sasa basi, mimi nasema haya ni maneno ya kijinga na msemaji anastahiki kuitwa mjinga kwa kuyazungumza maneno haya. Wewe unayeona kwamba anatukanwa akiitwa mjinga, hebu njoo utuambie haya maneno aliyoyasema yako sawa? Kwa maana neno Allah laweza kutumika kuyaitia masanamu? Ikiwa yapo sawa, lete vitabu tuwekee ushahidi mezani. Ikiwa haya maneno hayako sawa, je, ni maneno ya kijinga au si maneno ya kijinga maneno haya? Ili tujue kwamba mimi nakosea nikimwita mjinga huyu. Maneno haya hata mlevi Pemba hawezi kusema maneno haya. Mlevi wa Pemba hawezi kusema kwamba Allah unaweza kumuita sanamu. Yale masanamu unaweza kuyaita Allah. Mlevi wa Pemba hawezi kusema maneno kama haya. Ni ujinga uliopindukia. Moja hiyo. Pili,
unajua ukisoma katika Siyaru A'lami Nubala kilichoandikwa na Shamsuddin Adh-Dhahabi, mwamba huyu anasema yeye anakataa kabisa masala ya taksimi tauhidi.
Anasema al-Imamu Adh-Dhahabi ambaye ni mwandishi wa kitabu Siyaru A'lami Nubala, maarufu kitabu kikubwa. Al-Imamu Adh-Dhahabi anakataa kabisa masala ya taksimu tauhid. Maneno haya ni maneno ya kijinga yenye kuonesha ujinga wa mzungumzaji, anazungumza asiyoyajua. Niliposema hivi nilitoa ushahidi wa vitabu vya wanavyuoni kikiwemo kitabu cha al-Imamu Dhahabi mwenyewe. Kitabu hiki hapa sitosoma maelezo yote kwa sababu sio maudhui yangu, Wala sitaki nipotezee muda. Kitabu hiki kinaitwa Al-Muntaqa cha Al-Imamu Dhahabi kwenye ukurasa nambari 158 kwa chapa hii ninayotumia mimi. Al-Imamu Dhahabi anawataja Ahlul Kalam ambao wameingia katika batil, wakawacha manhaji ya haki, wakawacha tauhidul uluhiyya, wakawacha kuthibitisha ule uhakika wa asma'i wa sifati, wakashikamana tauhidur rububiyya. Kisha chini akasema tauhidi inayotakiwa hasa sio hiyo walioishika wao, tauhidi inayotakiwa ambayo ndiyo lengo ni tauhidul uluhiyya, kwa sababu ndani yake ndio imekusanya hiyo tauhidur rububiyya. Kwa hivyo akaigawanya migawanyo mitatu ya tauhid al-Imamu Dhahabi katika kitabu Al-Muntaqa kwenye ukurasa nambari 158. Kwa hivyo mwenyewe katika kitabu chake anadhihirisha mengine na kuthibitisha vigawanyo vya tauhidi, na huyu bwana anazungumza kwa ujasiri. Ndio maana anasema huu anaofanya ni ujinga, anazungumza sio ya jua.
Mwamba huyu anasema yeye anakataa kabisa masala ya taksimi tauhidi.
Sasa anakataa vipi kwenye kinywa cha huyu, anathibitisha vipi kwenye kitabu chake? Sasa mimi nikimwita mjinga huwa nimekosea na mtukana au nimempa sifa yake kwamba wewe hujui unayo yasema? Ujinga. Na ujinga kama ni sifa mbaya, acha ujinga, ingia katika mambo ya werevu, khalas. Jambo zuri. Sasa swali langu na hoja yangu niliyojenga hapa kwa ndugu yetu Ustadh Malemba aliyekuja na kuona kwamba hili ni kosa la kwanza aliloligundua yeye la kumtukana eti kumwita mjinga, aje atujibu. Je, al-Imamu Dhahabi anakataa vigawanyo vya tauhidi au anathibitisha katika vitabu vyake? Ikiwa anakataa, tuletee ushahidi ili umuunge mkono, na mimi nitakuwa nimemtukana. Na ikiwa al-Imamu Dhahabi anakubali vigawanyo vya tauhidi, usiniambie kwamba nimemtukana nikimwita mjinga mimi huyo. Hadha.
Katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sibabul muslim fusuqu wa qitaluhu kufru, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki. Yani mtu mwenye kuwa na tabia ya kutukana Waislamu wenzake au ndugu yake Muislamu, yeye ana tabia ya kumtukana, basi mtu huyo mwenye kutukana ni fasik. Tumefahamikiana eh?
Naam, tumefahamikiana vizuri. Anazidi kutilia mkazo kwamba tumemtukana Yusuf Diwani, na kwa vile sisi tumemtukana Yusuf Diwani kwa kumwita mjinga na mengineo anavyosema yeye, watu tumeingia katika ufasik kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema. Sasa na hapa napo najenga hoja vile vile, namuuliza baada ya haya nitakayokuwekea Ustadh Malemba, nimekwambia huu mlango umeufungua, usije ukanikimbia tafadhali, na uje katika hoja zako ulizozijenga, usitoke hapa mpaka tumalizane hapa, kisha tuingie katika mambo mengine. Jambo la kuwa mtu akimtukana Muislamu mwenziwe huwa ni fasiki, Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam. Sasa hoja yangu baada ya matusi nitakayokuwekea hapa ya huyo Yusuf Diwani unayemtetea akinitukana mimi na Waislamu wengine mbalimbali wenye misimamo kama yangu mimi, je, yeye ataingia katika hadithi au haingii? Kama ataingia, we mbona hukuweka video ya kutahadharisha na kumradi kutokana na matusi yake anayofanya? Kwa nini hukuweka? Au kwa sababu ni khurafi mwenzio? Iwe Muhammad Bacho kazungumza, wacha tuende mbio mbio. Khurafi mwenzio, funika kombe mwana haramu apite. Au utuambie kwamba haya si matusi, ndio maana hatujamjia juu. Alikuwa anafanya adhkari pale na kumswalia Mtume. Hebu tusikilize.
Hii ndo aya ambaye anaing'ang'ania yeye na wapuuzi wenzake.
Hii ndiyo aya anayoing'ang'ania yeye Muhammad Bacho na wapuuzi wenzake. Tusi la kwanza hilo, wapuuzi, yeye na wapuuzi wenzake. Moja hiyo.
Alafu sasa cha ajabu, huyu mwenda wazimu huyu,
La pili hilo, mpuuzi mwenda wazimu,
huyu chizi huyu,
chizi. La tatu hilo,
yani huyu mtoto wa nani? Mwana haramu huyu.
mwana haramu. La nne hilo,
Ukitazama vizuri utabaini kwamba huyu akili yake imeingia mafuta ya taa.
akili yake imeingia mafuta ya taa. La tano, mpuuzi, chizi, mwanaharamu, akili yake imeingia mafuta ya taa. Yote haya uje utuambie ni matusi au si matusi. Yakiwa ni matusi, mbona hujamfanyia radi khurafi mwenzio? Je, ataingia katika hadithi? Njoo tuwekee kikao wazi wazi, sema kwa matusi haya Yusuf Diwani ni fasik, usikwepe.
Na kama si matusi, ili mimi nionekane kweli ndo ninamtukana yeye, yeye hana matusi, basi njoo tuambie kwamba hizi ni katika adhkari, hizi ni katika aina za kumswalia Mtume, ni kumwita mtu mpuzi, kumwita mtu mpumbavu, kumwita mtu mwanaharamu. Hizi ni adhkari, hazina shida. Nataka kuonyesha kwamba huyo unamtetea ni fahash, fahishun badhi, mtu mwenye kinywa kichafu. Wala mimi sijawahi kujibu matusi kama hivyo anavyotukana yeye. Mimi nikisema kitu nakisema kwa data. Nikisema huyu ni jahil, nasema jahil kwenye hili. Nikisema huyu ni tapeli, naweka ushahidi tapeli kwenye hili. Kitu na ushahidi. Lakini ukimwita mtu mwanaharamu, ukimwita mtu chizi, haya ni matusi. Ikiwa hayatoshi hayo, yasikize mengine. Na hii ni video moja tu ndio nimekuwekea hapa. Moja tu, wala sijakuchukulia video nyingine. Sikiza.
Huyu ni mtu kweli anafaa kuwa mtu kweli? Alafu unasema yeye anatakiwa usome. Usome ushehe sio kunani. Ushehe anatakiwa hifadhi Qur'an. Angalia ilivyokuwa pumbavu.
Mpumbavu. Pumbavu. Hilo sio tusi, eh? Hiyo ni dhikra itakuwa au kumswalia Mtume. Pengine atakuja kutuambia Ustadh Malemba, hapo alikuwa tukani hapo.
Msingi wa dini unataka vitu ambavyo vinavyoitwa qat'iyyu thubut, ndio unataka katika hali za namna hii. Litajua ili lihuni ili pamoja na wahuni wenzake katika hali za namna hii.
Lihuni na wahuni wenzake katika hali za namna hiyo. Haya ni matusi au ni dhikri hizi za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Hukuyaona haya wewe? Umeona ya Muhammad Bachu tu, na haya ya Muhammad Bachu basi ni matusi basi. Kitu fact kabisa. Jahil jahil kweli. Umezungumza ujinga. Hivi kweli kuna Muislamu mwenye akili zake timamu anaweza kusema mtu akiwa anaabudia panya, yule panya wake anaweza kumuita Allah? Mtu mwenye kuabudia sanamu, lile sanamu lake anaweza kulita Allah? Haya maneno ya kuzungumza mtu mzima, haya maneno ya kijahili, ni maneno ya kijahili kabisa. Mlevi Pemba hazungumzi maneno haya, anakuja kuzungumza mtu anaitwa shekhe.
Imekusanya zile tauhidi zote tatu. Mwanaharamu mkubwa wewe pamoja na genge lako katika hali za namna hiyo.
Mwanaharamu yeye na wenziwe na genge lake wote. Yote hayo si matusi?
Wewe utaelewa haya?
Hayo shekhe anayajua na anatoa.
Tayib, hapa nilikuwa nataka kumuonyesha tu, alafu swali langu kuu katika haya matusi yote aliyoyataja hapa, ataingia katika ule ufasik au haingii? A. B, mbona kama anaingia, mbona usiweke kikao wewe cha kumradi na kumtahadharisha sufi mwenzio? Ukiniambia haingii huko na haya sio matusi, nipe ushahidi kwamba hizi itakuwa ni adhkar au ni swala za mtume hizi. Haya, akaendelea kusema Ustadh Malemba,
Mimi na Yusuf Diwani hata hatujawahi hata kuonana, lakini huyu anafanya makosa kwa kumtukana Yusuf Diwani, mara kumuita jahil.
Jahil kweli, mtu mzima mwenye akili zake timamu hawezi kusema Allah panya, kwa sababu eti nini? Wale wanaabudia panya ni Allah wao. Mtu mzima hawezi kusema hivyo. Jahil kwa hoja kama hiyo. Al-Imam Dhahabi anakataa aqsamu tauhid, jahil, kwa sababu hujasoma vitabu vyake alafu ushamsingizia. Hizo ni hoja ziko wazi.
Mara kumkejeli wafanya kazi ya tiba, sijui kazi ya uganga.
Hajakejeliwa mtu kwa sababu ya kazi ya tiba, bali unabainishwa utapeli unaofanyika ndani ya tiba. Hii nukta msingi sana. Sisi hatuwezi kumkejeli mtu kwa kazi yake kutafutia riziki, hata kama yeye ni mchokoa makaro, yale makaro mashimo ya choo yakishakujaa yakiziba, anakwenda kuchokoa yeye. Hatuwezi kumkejeli, hiyo ndio kazi yake ya kupatia riziki, na Allah anafurahia mtu akila kwa jasho lake. Ni kazi duni, lakini ndio Allah tabaraka wa taala amejalia mlango wake wa riziki huo. Huwezi kumkejeli mtu kwenye hilo, kwa sababu pia binadamu anatakiwa ujue kwamba kuna kesho. Unamkejeli mtu kwenye riziki yake, na wewe kesho kuna hivi na vile. Usifanye hivyo. Lakini ukiona kuna utapeli, Waislamu wanadhulumiwa na kuchukuliwa mali zao na pesa zao kwa dhulma, lazima useme jamani, hili ni ganga, hili jitu tapeli, linakutapelini kwenye hichi na hichi, ni kwa ushahidi, kwa data. Hivi nataka nimuulize Ustaz Malemba, hivi wewe katika kusoma kwako kote na malemba yako yote hayo, ushawahi kusikia kwenye Uislamu kuna kitu kinaitwa dua ya ngamia? Na dua ya ngamia ni makbul, hairudi kabisa. Ushawahi kusikia wewe dua ya ngamia? Sasa ikiwa umesikia, niletee vitabu, mimi sina shida, niletee vitabu. Ukiniambia hujawahi kusikia dua ya ngamia, takwambia kwamba ndo utapeli wenyewe wanaofanya hawa. Huyo unamtetea wewe Yusuf Diwani, huyo tapeli ashawatangazia watu huko kuna dua ya ngamia, njooni, dua hiyo makbula hairejeshwi.
Kwa hiyo watu watakwenda na pesa zao na hivi na hivi na vile, dua ya ngamia, washatapeliwa, imekwisha. Sasa basi,
Sijui mambo gani, kumkejeli na kumwambia maneno ya ajabu ajabu, haifai. Anachokifanya huyo katika Uislamu kimeharamishwa na hakifai.
Taib, wacha tumwekee maneno ya huyo anaomtetea kwamba si mganga, si tapeli, ili iwe mimi nikisema huyu mganga, huyu tapeli, iwe nimemtukana. Njoo uniambie haya anayozungumza huyu ni ya sawa, yamefundishwa kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume swalla sallam, yamefundishwa? Kama ni ya sawa, wewe nipe ushahidi tu, umeniletee vitabu. Kama si ya sawa, kosa langu liko wapi mimi nikiwabainishia watu kwamba huwa anaofanya huu ni uganga mtupu, hapa hamna lolote, hichi anachokifanya hapa utapeli tu, hakuna lolote? Tusi liko wapi ikiwa kila kitu kina ushahidi? Sasa huyo unamtetea huyo, msikilize sasa.
Faman arada an yakuna mahbuban, basi yoyote yule ambaye anataka awe ni mtu anapendwa, anasikilizwa, anajaliwa, lakini kadhalika atakuwa ni mtu mwenye hadhi mbele ya watu.
Mtu anayetaka kupendwa, kujaliwa, kuwa na hadhi mbele ya watu, maneno gani haya? Sikiza hicho kinachofuatia mbele, lakini kabla hajafika huko, maneno gani haya? Si maneno ya matapeli hawa, kuandikia kwenye bango hivi tunaleta mvuto, tunasafisha nyota, tunafanya hivi, piga namba ya simu hiyo hapo, na mengineyo katika mambo kama hayo. Maneno ya kitapeli haya. Sasa sema huyu, kama unataka kuwa na mvuto, kuwa na bahati, kupendwa na watu, ehe, tufanyeje?
Basi huyu akipata pete ambayo bila shaka itakuwa ina kito cha yakuti nyekundu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sayakunu mahbuban inda nnas.
Nasikia maneno haya, sikia maneno kwamba tafuta pete yenye kito cha yakuti nyekundu na hivi na hivi, utakuwa wewe una mvuto mbele za watu. Hii anakwambia hivi maksudi, ili siku ukivaa pete wewe akwambie, ah, hiyo sio hiyo, sio hiyo, lakini mimi nayo pete ambayo inatakiwa. Kwa hiyo lete 300,000, lete 200,000, lete 500,000 nikuuzie. Hiyo yako haifanyi kazi, mimi hii hapa yangu inafanya kazi. Atakuuzia, ashakutapeli. Sio hapo tu, sikiza maneno yalivyofungamana na mambo ya elimu za kigangaganga. Pete kwanza, pete katika Uislamu haina kabisa mambo ya mvuto wa, hakuna mafungamano ya mvuto na mambo ya mapete bwana, ni mambo ya watu kuletaleta itikadi mbovu mbovu tu, haijafundishwa kwenye Qur'an wala kwenye Sunna.
Bila shaka atakuwa kipenzi cha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Unajua
Sikiza sababu sasa, kwamba mtu akivaa hiyo pete yenye yakuti nyekundu atakuwa kipenzi cha watu huyo. E, baba tuleteni basi hizo yakuti, sisi tunataka kupendwa huku, watu chungu mzima wanalia na mapenzi huku, watu chungu mzima wanalia na mapenzi. Ingekuwa shakwisha ya mambo, lakini hizi ni ishara za kutapeli tapeli watu tu. Sikiza sasa sababu anahitaji hii sababu ndio, yani ndio fatality, ndio kaua kaua.
Akhi Sheikh Ahmad, kwa nini yakuti huyu mtu anakuwa kipenzi mbele za watu? Hapa tutataka kuja kueleza katika darsa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna maadini gani yanayotengeneza mvuto baina yake yeye na watu, na je, inakuwa katika utaratibu gani? Ni mtu yoyote? La wa
Nasikia utapeli huu. Hapa anatengeneza mazingira, anatengeneza mazingira kwamba wewe usijiamulie tu kuivaa hiyo pete mpaka mimi au mtaalamu kama mimi akufahamishe kwa mujibu wa jina lako, vaa pete hii. Mafundisho haya yamepatikana wapi? Ni wizi huu jamaa. Yaani anatengeneza concentration ya mtu aende kwake akamuulize, mi jina langu ni Khamis, nivae pete gani? Vaa pete hii. Ashatapeliwa mtu hapo, ashaambiwa lete pesa. Ndio haya mambo yanayozungumzwa hapa, utapeli huu.
Na je, inakuwa katika utaratibu gani? Ni mtu yoyote? La, wapo baadhi ya watu kutokana na mfumo wa majina yao.
Majina.
Yani hizi yakuti ndizo ambazo zitakazokuwa katika mustawa uliokuwa mzuri, kwa sababu kuna yakuti nyekundu, kuna yakuti ya njano, kuna yakuti ya rangi ya papo ile, lakini kadhalika zipo zimegawanya katika makundi tofauti tofauti. Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako
Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako.
makundi tofauti tofauti. Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako ni ya namna gani? Hapo ndio penye maarifa.
Kwa mujibu wa mustawa wa jina lako. Haya, Ustadh Malemba, njoo tuonyeshe kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye jina fulani anatakiwa avae pete fulani ili awe na mvuto na bahati na nini na nini na nini, ili mimi iwe nikisema huyu ni muongo, anatapeli watu hapa, anatengeneza mambo ya kitapeli, iwe nimemtukana. Wewe lete ushahidi. Kama huna ushahidi, maneno yangu yatabakia pale pale. Huu ni utapeli, hakuna mambo haya katika dini. Sio hapo tu, sikizeni.
Insha Allah, naamini Jumamosi inayokuja tutakapokutana hapa tukiulizana wangapi wameona, nafikiri nyote mliopata mtasema alhamdulillah. Naamini kwa sababu naijua mimi utendaji wake hiyo.
Ashawauzia watu dawa hapo. Niliwahi kuiweka video hii nyuma huko, inaitwa Balsam. Awaambia watu Jumamosi ijayo mkija hapa mtakuja kuleta majibu hapa. Ehe.
Lakini kama unataka kuitumia kwa ajili ya masala, mathalan unamdai mtu au mtu kakudhulumu au mtu kakukimbia, unataka aje anacheka au analia, vyovyote unavyotaka atakuja tu.
Sasa hizi mahakama zilizowekwa za nini ya Rabbi? Ikiwa kuna dawa kama hizi kwamba mtu kakutapeli, unachukua balsam yako aliyotengeneza Yusuf Diwani, unafanya yale maelekezo aliyokupa, atakuja mwenyewe. Kakuibia, atakuja mwenyewe. Mahakama za nini? Ndiye mwenyewe huyu akipengine akipatwa na jambo atakimbilia mahakamani. Wakati huo ashadanganya watu huku kuna dawa ya mvuta mtu aliyokutapeli. Nini haya mambo kama si utapeli huu? Utapeli wa wazi kabisa.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Utachukua hii karatasi yako.
Sasa sikiza haya maelekezo anayotoa, yani anawafanya wale watu walioko pale wajinga, bali sio anawafanya. Huwezi kuibiwa Kiswahili Swahili hivi kienyeji yenyeji hivi. Hebu angalia wanavyoibiwa watu.
Hii password.
Ati anaita password. Eti password. Ustaz Malemba, njoo muangalie mtu wako huyu.
Hii password ukitazama maandishi ya chini kabisa hapo kuna sehemu imeandikwa dash dash, vinuta nukta hivi. Hapa mwisho kabisa mwa maandishi hapa. Sasa maana yake unaandika ile shida yako.
Wasikia maelezo haya? Wasikia maelezo haya? Wasikia uganga huu? Ndio uganga sasa unaanzia hapa. Mambo ya kiganga ganga yani ndio unaanzia hapa. Shika hapa, andika shida yako pa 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 pa. Ehe, akishakuandika shida afanye nini?
Mfano haja yangu namdai Sheikh Diwani pesa zangu kiasi fulani, unaandika pale ile haja yako kwa lugha yoyote, ukiweza Kiarabu, ukiweza Kiingereza, Kichina, Kijerumani, Kifaransa, inategemea na wewe mwenyewe wepesi wako upo katika lugha gani. Kitumbatu unaweza kuandika, ndio hivyo hivyo. Kini ni Kimakunduchi vile vile unaandika lugha yoyote ile utakayoweza wewe kuandika, unaandika. Au kama ni mume au mke unaandika makasidi yangu, ya Rabbi mrejeshe mke wangu fulani binti fulani popote alipo, maadamu anatembea katika ardhi basi arudi nyumbani kwangu.
Hawa watu waliokuwa hapo inaonekana, yani waliozunguka pake pana wanawake na wanaume, yaonekana wazi kwamba ni watu ambao hawana aqida, hawajui dini, hawajui itikadi sahihi ya Muislamu. Kwa haya maelezo wanayopewa, alafu na wao wako tu. Maana kungelikuwa kuna salafi hapo, kisha chimbika, angekusha bua maswali huyu pale pale hadharani, akatafuta viatu akaenda zake. Lakini kwa sababu watu walioko pale pengine makhurafi, na huwezi kumkuta salafi katika maeneo kama haya, mtu wa sunna eti kaenda kumsikiliza huyu azungumza upuzi huu, andika hapa, hebu sikiza sikiza sikiza, salafi akafanya nini hapa?
Utamuona tu. Kisha baada ya kuandika makasidi yako hapa, maelekezo ndo hayo, tusiate na kusumbuana. Baada ya hapo unafungua ile balsami yako.
Balsam ndio hiyo dawa yenyewe sasa ambayo ndio inatumika kutapelia watu.
Kichupa chako chote unaweka katikati ya hii karatasi, kwa maana unamiminia hapa katika hii karatasi.
Kwa ajili ya mtu anayedai au aliyodhulumiwa au alokimbiwa au bahati zimetoweka, unataka sasa zifanyeje? Zirudi, nyota yako iwe juu inshallah, kwa uwezo wake Allah. Unamimina pale, alafu unatafuta chumvi kidogo, chumvi ya kawaida tu, maana hapa anaweza kuwa chumvi ya mawe au chumvi kawaida kawaida tu.
Ustadh Malemba, unayasikia haya? Haya yamefundishwa wapi kwenye Qur'ani? Chukua chumvi, weka pale kwenye karatasi, ehe. Sikiza vizuri, kisha useme anatukanwa akiitwa mganga tapeli.
Nafunga kabisa kote ili usije ukaniuliza hivyo. Ukishaweka pa Bibi Diwani, tunaenda sasa. Haya, maana wewe mimi ndo nakutakia makubwa zaidi kwa haraka, na wengine wote jamani, sote eh. Unaweka ile chumvi pale katikati, alafu unachukua hii karatasi yako unaikunja vizuri, ikiwa ndani yake ina balsam na chumvi na tayari ina maandishi ya nia yako. Unaandaa moto mkali, yani ni vizuri kama uandae jiko.
Jamaa, huu tunaosikia hapa wote ni utapeli, hakuna lolote katika yanayozungumzwa hapa. Ni ujanja tu anautengeneza huyu ili aibie watu pesa zao, basi hivyo tu. Hakuna pahala anaweza kutuonyesha kwenye Qur'an au kwenye hadithi kwamba kafundishwa hivyo. Ujanja tu utengenezwa na watu.
Weka pale katika jiko iungue mpaka iishe. Tunaelewana? Usiweke moto mdogo, weka mwingi ambao unajua itaungua mpaka inaisha. Wakati inaungua inaisha, kama unajua kusoma surati Duha, piga surati Duha zako 7 au nne au
Nani kafundisha utaratibu huu? Sikiza maelezo hayo, aongeza pale, anaipamba ile
5, 7 au 5, kama unajua. Kama
tena ataja na idadi 7 au 5. Nani kaweka idadi hiyo?
hujui basi inatosha sana hii. Tunaelewana? Maanake kusoma ni kuzidi kutia nguvu zaidi na jambo liende kwa wepesi zaidi inshallah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kisha baada ya hapo sasa utachukua lile jivu kidogo ambalo umechomea ndani yake balsam, weka katika maji yako, kaoge, mwambie Mwenyezi Mungu nyota yangu iwe safi na nini na mfano
Haya, Ostadh Malemba, sikiza maneno haya. Chukua jivu lile, tia kwenye maji, kaoge, kisha mwambie Mwenyezi Mungu nyota yangu iwe safi. Wewe alikwambia Mwenyezi Mungu kafundisha mambo ya nyota ni nani? Hakuna mambo ya nyota katika Uislamu bwana. Mtume anasema man iqtabasa ilman minan nujum, mwenye kujifunza elimu haya mambo haya ya nyota hayo, sijui nyota yako mbaya, nyota yako safi, nyota yako hivi, nyota yako nini. Mtu akijifunza mambo hayo, faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri, mtu huyu amejifunza sehemu katika sehemu ya uchawi. Zada ma zada, atazidi kuwa mchawi kila anavyozidi kujifunza hiyo elimu ya nyota. Jitu kama hili unakuja kulitetea eti Mwenyezi Mungu asafishe nyota yangu. Nani aliyokuambia kwa Mwenyezi Mungu asafishe nyota za watu?
hayo. Wallahi nakwambia ndugu yangu, weka katika maji yako, kaoge, mwambie Mwenyezi Mungu nyota yangu iwe safi na nini na mfano hayo. Wallahi nakwambia ndugu yangu, utaona muujiza.
Sasa muujiza huu si angeufanya yeye huyu? Angeufanya yeye. Kila siku akiweka video zake pale mwanzo pale, anaanza kuomba kamera, jamani nchangieni kamera, nchangieni laptop. Sasa sifanya wewe, chukua balsam, kogea wewe, kisha tuonyeshe huo muujiza, tuambie jana nilifanya, leo makamera hayo hapa. Fanya wewe basi. Lakini biri ni muongo, tapeli, yeye hafanyi, huja kuwaibia watu.
Kila yule ambaye labda ulihisi ni kikwazo kwako, utamwona anasogea mwenyewe, bana, tusameheane, mimi wewe nakupenda sana bwana. Mwambia mashallah, jambo zuri.
Taib, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika zile sehemu tatu ambazo Bwana Malemba huyu amekuja kuonyesha kwamba katika ile video aliyoiweka ilikuwa kuna makosa ndani yake. Naktafi bihadha. Tukija katika kikao kinachofuatia tutakuja kuangalia sehemu ya pili.
Je, kosa la pili liko wapi? Ikiwa kosa la kwanza ni kumtukana huyu Yusuf Diwani kwa kumwita jahil, na ubainifu tumeuweka hapo, kadhalika vile vile kwa kumwita sijui mganga, kumwita tapeli, mambo ndio haya. Tustopie hapa, tukutane katika kikao kinachofuatia insha Allah, katika silsila ya kumtafuta nani kafiri katika baina yangu mimi na Ustadhi Malemba. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia kusafisha mazingira dhidi ya tuhuma ambazo amenitupia kwamba eti mimi namtukana sijui hivi sijui vile. Tukutane katika video inayofuatia insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.